Tunaomba kwa habari ya msaada wa Mungu kwenye maisha yetu, msaada wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo sitaweza kupata nafasi ya kurudia kila kitu, lakini natamani tuingie kwenye ombi letu la siku ya leo ambalo tunatamani tunaomba kwa habari ya msaada. Lakini kama unaandika na kama una peni na karatasi yako, andika jambo hili ambalo tunatamani tuombe jioni ya leo. Yako mambo mengi kwa habari ya msaada, lakini kwa machache haya natamani tutaomba pia hapa. Andika kuomba msaada wa Mungu katika kuongoza na kutawala kwenye kila eneo kwenye maisha yetu. Kuomba msaada wa Mungu katika kuongoza na kutawala kwenye maisha yetu, kwenye kila eneo kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuelewe ya kwamba kila mtu na kila mmoja mmoja aliyoko mahali hapa, yeye ni kiongozi, yeye ni mtawala. Kila mtu aliyoko mahali hapa ni kiongozi, lakini pia ni mtawala kwenye maisha yetu haya tunayoishi hapa duniani. Kila mtu ni kiongozi, lakini pia ni mtawala. Namna mtoto anavyokuwa mdogo, kiwango anachokuwa katika maarifa, anachokuwa katika kimo, anachokuwa katika uwezo wa kiakili, anachokuwa katika uwezo wa kiroho, ndivyo uwezekano wa utawala na kiwango cha uongozi ndivyo kinavyoongezeka. Kwa hiyo muda, lakini pia umri, ukuaji wa kiroho, lakini kwenye namna tofauti tofauti, ndivyo kiwango ambacho kinatengeneza ukuaji wa mtu katika kutawala kwake. Maana yake ni kwamba utawala wa mtu unaanza ukiwa mdogo. Mtoto mdogo kuna aina ya utawala anaojitawala yeye. Maana kuna muda analia, anataka chakula, anataka maziwa. Namna anavyokuwa ndivyo anavyokuwa anaongeza kiwango cha utawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunasema kuna baadhi ya mambo ambayo mtu akiwa amejiassociate nayo sana, haijalishi kiwango cha umri wake, ana uwezo wa kuwa na uwezo mkubwa wa ndani yake wa kutawala. Si tunaelewana vizuri? Namna mtu anavyokuwa amejiassociate kwenye namna mbalimbali ya ukuaji kiroho, anavyojiassociate kwenye ukuaji wa mambo ya kimwili kwenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo anaweza akawa ni mtoto mdogo, lakini akawa na uwezo mkubwa wa kutawala kuna baadhi ya vitu. Si tunaelewana vizuri? Lakini tunasema hapa ya kwamba katikati ya hayo mambo yanaweza kumfanya mtu akajiassociate, akafanya kuongeza kiwango cha ukuaji, ndicho kiwango kinachoweza kumsababisha mtu aweze kutawala. Tunasema hiyo ni mojawapo ya kitu kinaitwa msaada wa Mungu juu ya mtu. Ndio unaweza kumsaidia mtu kutawala au kuongoza mahali fulani. Tunaelewana vizuri wapendwa? Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 8. Kitabu kile cha Mithali, ni kufundisha hapa na hisi utanielewa mahali na kwenda. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 8. Mithali sura ile ya 8 mstari ule wa 16. Mithali sura ile ya 8 mstari ule wa 16. Mithali sura ya 8 mstari wa 16 Biblia inasema kwa msaada wangu, tuseme wote kwa msaada wangu. Mungu anasema kwa msaada wangu mimi wafalme humiliki na wakuu wanahukumu kwa haki. Huu mstari wa 15, sorry. Kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu kwa haki. Mstari wa 16, kwa msaada wangu wakuu hutawala na waungwana, naam waamuzi wote wa duniani. Tamani uangalie hapa mstari wa 16, lakini nimeanza mstari wa 15. Anasema kwa msaada wangu wafalme humiliki. Maana yake tafsiri yake ni kwamba kumbe kuna msaada wa Mungu juu ya wafalme unahusiana na kitu kinaitwa humiliki. Na kuonyesha huko mbele, I don't know, lakini kuna aina wafalme hawana uwezo wa kumiliki watu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Hana uwezo wa kumiliki watu, yani hana uwezo wa kumiliki wengine. Naweza kuelezaje, lakini natamani uangalie hapa kwenye eneo la msaada. Kwa msaada wangu wakuu hutawala. Maanake kinachowasaidia watawala wote hapa duniani ni kitu kinaitwa msaada wa Mungu. Ijapokuwa wapo ambao wanatawala hapa duniani si kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo kuna aina ya msaada mwingine ambao huo unawasababisha watu watawale hapa duniani. Nimekwambia hapa, kila mtu hapa duniani ni mtawala, kila mtu hapa duniani ni kiongozi. Kwa hiyo kuna utawala wa wewe ukiwa mdogo, lakini tunazungumza habari ya watawala. Wewe ambaye unajiona mdogo leo, wewe ni mtawala wa kesho. We are expecting you to be as a leader tomorrow. Tunakutegemea wewe utakuwa kiongozi kesho. Haleluya. Kwa hiyo ni heri kwa sisi vijana na wale ambao ni watoto ya kujua kwamba aha, kama mimi nitakuwa mtawala siku ya kesho, ninahitaji kuomba kitu kinaitwa msaada wa Mungu, ili itakapofika majira yangu sasa ya kutawala, Mungu kupitia msaada wake niweze kutawala kama inavyotakiwa kutawalika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu hapa watakuwa wakina baba. Baba ni mtawala, atakuwepo nyumbani. Kuna watu watakuwa wakina mama, wakina mama ambao ni watawala pia nyumbani. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tunahitaji kuomba kitu kinaitwa msaada juu ya mtawala. Mifumo ya duniani, tunaenda kusoma shule, lengo ni kuandaa watu pia kwa ajili ya kuwa watawala kwenye maisha yao, lakini kwenye maisha pia ya watu wengine. Unaona watu wakifika chuo wanakuwa wengine mainjinia, wengine wanakuwa walimu, wengine wanaandaliwa kuwa viongozi fulani, wanasomea baadhi ya mambo kuwa viongozi mahali fulani. Ni nini maana yake? Maana yake ni mfumo kamili wa kiroho kuwafanya watu waweze kutawala. Lakini tunapozungumza ishu ya kanisani hapa, tunazungumza habari ya Mungu. Kuna kitu kinaitwa msaada wa Mungu juu ya wale wote wanaoweza kutawala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui unasoma wewe au nizungumze kwa habari ya wanafunzi tu, sijui kama unasoma ili uje kuwa nani, lakini huko mbele huko kuna mahali tu itafika, kama sio mmoja, watu wawili watakuwa wanakutazama wewe kama kiongozi. Haleluya. Kwa hiyo unahitaji kuomba kitu kinaitwa msaada wa Mungu kwenye maisha yetu katikati ya kuongoza au kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunasema msaada wa Mungu unaweza kuachiliwa juu ya watu ili kuwasaidia katika eneo la uongozi ni upi? Kwa hiyo kama unaandika, andika msaada wa Mungu katika kuongoza au watu kutawala ni upi. Tunaposema Mungu amemsaidia huyu mtu, anapozungumza hichi kwenye kitabu cha Mithali anasema kwa msaada wangu wakuu hutawala. Msaada upi huo unaoweza kumfanya Mungu anauachilia juu ya watu hawa watawala ili waweze kutawala? Ni msaada upi? Andika jambo la kwanza ambalo pia tutaliombea hapa. Msaada wa kwanza tunasema ni msaada wa Mungu unaoachilia maarifa au tunasema taarifa. Msaada wa Mungu juu ya watawala au viongozi katikati ya kitu kinaitwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambako mtawala, mahali popote hana maarifa, hana sifa ya kutawala kiroho. Kwa hiyo ili uweze kutawala ni lazima uwe na maarifa. Principle mojawapo ambayo nimejifunza katikati ya huduma na mambo mengi kwenye eneo pia la namna ya kuombea watu kwenye baadhi ya nguvu hizi za giza, kiwango cha nguvu kiwango cha maarifa mtu anayokuwa nayo, cha taarifa anazokuwa nazo, ndiyo anayotengeneza nafasi ya kutawala aina ya mapepo. Kuna aina ya mapepo ni ngumu kuyatawala kwenye ulimwengu wa roho. Sio tu wa mapepo, nazungumzia nguvu fulani za giza ukiwa upande wa Mungu. Kama hauna taarifa nyingi, hauna maarifa mengi, wao ndio watakutawala wewe. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Maanake kinachomshusha mtu, kumwangamiza mtu ni maarifa fulani atakayokuwa nayo. Lakini kama Biblia inasema kama Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maanake kinachoweza kuwainua kuwafanya wasiangamie wainuke ni nini? Maarifa. Mungu hutawala na kuachilia msaada juu ya watawala kwenye eneo mojawapo linaitwa maarifa. Lakini hapo nazungumza kwa habari ya maarifa ya kiroho. Tukija kwenye tafsiri ya kimwili, tunazungumza habari ya kila mtawala ni ili aweze kutawala ni lazima awe na taarifa fulani. Unaona, kwa mfano kanisani, kwenye mfumo wetu wa kanisa, huwezi kuwa mchungaji kama hujasoma theolojia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui inawezekana baba lai hajasoma theolojia, lakini ninaamini wachungaji, ili uwe mchungaji lazima usome kwanza, kuna maarifa lazima uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sizungumzii tu hayo maarifa, nazungumza kuna aina ya maarifa akiwa kiongozi, kuna aina ya maarifa anahitaji kuwa nayo ya kiroho yanayoweza kumsaidia yeye katika kutawala. Tunaelewana vizuri wapendwa? Haleluya. Kuna aina ya maarifa, kuna aina ya ufahamu anaotakiwa kuwa nao huyu mtu unaoweza kumsaidia yeye kuongoza. Kama baba kwenye nyumba asipokuwa na aina ya maarifa, inawezekana kuna baadhi ya watu mke ndio anayetawala au mtoto. Katikati ya familia baba yupo, mama yupo, ila kuna mtoto anaweza akawa ndio anaiongoza familia, hata kama baba yupo, mama yupo. Nini kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho? Mtu anayeruhusiwa kutawala ni mtu aliyekuwa na maarifa fulani. Tunaelewana vizuri wapendwa? Kwa hiyo katikati ya wewe kuwa kiongozi kwenye eneo ulilopo, wengine ni shuleni wapo, wengine ni kazini, kwenye kila eneo, moja kati ya nafasi ya kuomba msaada nimwambie Baba, katika jina la Yesu ninaomba msaada. Msaada, aina mojawapo ya msaada ni msaada wa maarifa fulani. Anaweza akawepo mtu hapa na wewe ukawepo hapa, ila katikati ya hao watu wawili kuna mtu, kuna aina ya maarifa anayo ambayo huyu hana. Tunaelewana vizuri wapendwa? Haleluya. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 41. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 41 mstari ule wa 38. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41. Hizi ni habari za Yusufu. 41, tuanzie mstari ule wa 37 mpaka 41. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 kuanzia mstari ule wa 37 mpaka ule wa 41. Biblia inasema neno hili likawa jema machoni pa Farao. Hebu tuseme neno hili. Tunapozungumza habari ya neno ni maarifa, neno ni taarifa. Asema neno hili likawa jema machoni pa Farao. Maanake kuna aina ya neno Yusufu alilitoa, anasema neno hili likawa jema machoni pa Farao, pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate mtu kama huyu, asema tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Hajasema mwenye neno la Mungu ndani yake, anasema mwenye roho wa Mungu ndani yake. Farao anatufunulia hapa. Huyu mtu anasema, huyu ndo mtu anasema ni neno hili likawa jema, manake alichokiachilia Yusufu ni neno. Alafu katikati ya hapo pote Farao anakuja kugundua hili neno hili amelitoa, lakini limetoka kwa Mungu. Kwa sababu Biblia inazungumza wazi, inasema neno la Mungu ni nani? Ni Mungu, si ndio? Si ndio wapendwa katika Kristo? Kwa hiyo kama neno limekuwa ni roho ambaye ndio Mungu mwenyewe, Farao anatoa ufunuo hapa, anasema tupate. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Maanake kuna aina ya roho ipo ndani yake imemsaidia kuachilia hili neno. Kuna aina ya taarifa, kuna roho ipo ndani yake imeachilia taarifa. Alafu angalia hapa. Asa Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo. Aha, kilichofanya Yusufu afahamishwe, kuna aina ya msaada Mungu aliyoachilia juu ya Yusufu. Anasema Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu kwa neno lako. Nataka uone hapa kuna neno Kuna maarifa ambayo Yusufu ameyaachilia, ambayo maarifa hayo yametoa nafasi kwa Yusufu kuwekwa au kuonekana kama kiongozi. Unaona mahusiano kati ya maarifa anayokuwa nayo mtu na uongozi. Maarifa aliyokuwa nayo Yusufu yanamsukuma automatically, bila kujali alikuwa mtumwa, alikuwa jela, umri wake ni mdogo, kuna kesi alikuwa nayo, labda ametokea kwenye nchi nyingine. Bila kujali, maarifa yanamsukuma Yusufu kwenda kuwa kiongozi automatically. Sasa Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha yote, hapana mtu mwenye akili na hekima kama wewe, basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako. Hebu tuseme wote, na kwa neno lako. Asema na kwa maarifa yako, kwa neno lako, kwa taarifa zako, si ndio? Watu wangu watatawaliwa. Maanake aha, kilichomsukuma Yusufu kuwa kiongozi ni neno au taarifa au maarifa. Alafu ameshakuwa kiongozi, amewekwa pale, alafu anapewa majukumu, kwa maarifa yako wewe ndio utakaowatawala hawa watu wangu. Manake kama Yusufu angekosa neno, angekosa maarifa, qualification za yeye kuwa mtawala, kuwa kiongozi asingekuwa nazo. Lakini anapewa mamlaka pia, anaambiwa hapo hapo, kwa maarifa yako hayo, maarifa utakayokuwa nayo wewe, naomba utatawala hawa watu wangu. Manake kinachoweza kumsukuma mtu aweze kutawala watu ni maarifa. Kwa hiyo kama unajijua wewe utakuja kuwa mama, utakuja kuwa baba, wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni kiongozi mahali fulani, hutakiwi kukwepa kitu kinaitwa taarifa pamoja na maarifa pamoja na neno la Mungu ndani yako kama msaada. Maanake hawa watawala wanahitaji kusimama mbele za Mungu na kumwambia Baba, katika jina la Yesu, mimi ni kiongozi mahali fulani, bila maarifa siwezi kutawala. Maanake qualification tujue au tuone kwamba huyu ni kiongozi ni maarifa atakayokuwa nayo. Na maarifa anayozungumzia hapa si tu maarifa ya shuleni kwenu, lakini ni maarifa yanayotoka kwa Mungu. Huu ndio tofauti ambao Yusufu ameuonyesha hapa. Kuna kitu Mungu alikuwa amemwambia, hakusoma mahali, ila kuna taarifa alikuwa nayo. Kuna mtu ameota ndoto na yeye kuna taarifa ilitoka kwa Mungu moja kwa moja ikafanya huyu mtu aongoze. Kwa hiyo jioni ya leo au usiku wa leo utajaribu kumwambia Mungu, Baba, katika jina la Yesu, ninaomba msaada wako, msaada wa maarifa, msaada wa neno lako. Pasipokuwa na maarifa na taarifa na neno kuwa nalo, uongozi wako ni hamna kitu. Tutakuona tu unaingia na kutoka, tutakuona hivi ni baba mahali fulani, tutajua, lakini hatutaona uongozi ndani yako. Unataka uongozi uonekane, mwambie Baba, nitumie neno lako kama msaada kwenye uongozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naongea na viongozi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini andika jambo la pili hapa ambalo tunapozungumza habari ya uongozi tunazungumza habari ya jambo hili lingine. Andika kuomba mbele za Mungu msaada wa kupata hekima na maarifa. Unaweza kuongezea hapo habari ya akili pia. Kuomba msaada mbele za Mungu juu ya katika uongozi hekima, au unaweza ukaandika akili pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utaandika pia hicho kitabu cha Mwanzo nimekusomea hapo, Mwanzo ile sura 41 31 imezungumza pale habari ya Yusufu. Pia Farao alikuwa na Potiphar alikuwa anaongea naye hapo kwa habari ya akili. Kuna mahali amezungumza habari ya akili na hekima. Tutapata wapi mtu mwenye akili na hekima kama huyu? Lakini pia andika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3, tuanze mstari ule wa 7. Biblia inasema, na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Unaona, cha kwanza Suleimani ana identify yeye mwenyewe kwamba I'm still young. Mimi umeniweka kuwa kiongozi, lakini bado mimi ni mdogo, nawezaje kutawala? Bwana Yesu asifiwe. Na mtumwa wako anasema, na sasa e Bwana Mungu wangu umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi wangu, nami ni mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi, manake anaongoza watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi, lakini yeye ni mdogo. Kwa hiyo sasa, moja kati ya maombi ya Suleimani alipowekwa sasa kuwa kiongozi, anaomba sasa msaada wa Mungu, anaomba msaada kwa Mungu, anasema kwa hiyo nipe mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako, manake ni waongoze watu wako, watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa, asema kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana ya kuwa Suleiman ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho ya adui zako, bali umejitakia akili ya kujua kuhukumu. Maanake akili ya kujua namna ya kuongoza hawa watu walio wengi. Akili hii ya kuongoza watu wengi ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala badala yake hatainuka mtu kama wewe. Unaona hapa, moja ya kitu kinachoweza kumsaidia kiongozi, Suleimani anatufundisha moja ya maombi aliyokuwa naomba alipopewa kiti cha kuwa kiongozi. Aliomba, alisema, Baba, ninaomba msaada wa kuwa na hekima pamoja na akili. Unajiandaa kuwa kiongozi, wewe ni kiongozi mahali fulani, ili uongozi wako uonekane una thamani, upungue au uongezeke, inategemeana na hivi vitu ninavyokufundisha. Kiwango cha hekima. Anasema unipe uwezo wa kuingia na kutoka mbele ya hawa watu, namna atakavyoweza kuwa anaongea nao, namna atakavyokuwa anaweza kuishi nao. Hekima. Kiongozi akikosa kitu kinaitwa hekima, wapendwa katika Kristo, anakosa kiwango cha kuwa yeye kuwa kiongozi. Mama, ukikosa kiwango cha hekima, unashindwa kuwa na qualification za kuwa wewe kama kiongozi wa familia yako. Baba, umekosa hekima, umekosa qualification za wewe kuwa kiongozi. Umechaguliwa kuwa kiongozi mahali fulani, mwambie Baba, katika jina la, ninaomba unisaidie hekima pamoja na akili. Bwana Yesu asifiwe. Nachokuambia hapa wapendwa katika Kristo, uongozi sio title, sio sifa kwamba unajua mimi ni kiongozi, unajua mimi ni mtumishi, kwa hiyo nakaa mbele za watu. Ya uongozi ni hekima, uongozi ni maarifa. Kwa hiyo msaada mkubwa utakaoweza kusaidia, anazungumza pale kwenye kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 16, Mungu anasema mimi kwa msaada wangu ndiye ninayewasaidia hawa watawala wote. Ni kitu gani kinachowaongoza hawa watu? Hekima, akili, maarifa. Kwa maarifa ya Mungu kuna watawala wanatawala, kuna hekima ya Mungu kuna watawala wanatawala kwenye ndoa zao. Kwa hiyo kuna mambo mengine sipendi sana kufundisha mambo ya ndoa, Lakini yanaweza yakawa yanasababisha huko kwa sababu ya kukosa. Kuna viongozi wawili wanawekwa kwenye ndoa, alafu hivi vitu havipo. Bwana Yesu asifiwe. Nisamee, nimeingia kwenye field ambayo siyo ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo omba hekima, mwambie Baba, ninaomba hekima kila itwapo leo. Kiongozi mnyenyekevu anaomba hekima. Kiongozi mnyenyekevu anaomba maarifa. Ukikutana na kiongozi anayejiona yeye anajua kila kitu, yeye ndio, kuna mahali pana shida. Wale wanaojinyenyekeza na kuomba msaada, Mungu anaachilia hivi vitu na anawasaidia. Unaona moyo wa Suleimani anavyoomba hapa ni moyo wa kujinyenyekeza. Mimi ni mdogo, hawa watu ni wengi, tawezaje kuwaongoza? Naomba nipe hekima. Mungu anampa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya muda nikufundisha hapa jambo la mwisho, alafu tupate nafasi ya kuomba. Andika jambo lingine, msaada wa Mungu katika kuongoza, au msaada wa Mungu unaweza kuwasaidia watawala katika kutawala kwenye kila eneo. Andika, ni kitu kinaitwa nguvu. Pasipo nguvu, wapendwa katika Kristo, huwezi kutawala. Fungua nami kitabu kile cha Mathayo sura ile 20 mstari ule wa 25. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 20. Mathayo sura ile ya 20 mstari ule wa 25. Mathayo sura ya 20 mstari wa 25. Biblia inasema hivi. Asema lakini Yesu akawaita akasema, twajua ya kuwa wakuu wa mataifa hutawala kwa nguvu. Hebu seme wote, utawala kwa nguvu. Nasema na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini sasa natamani utazame hapa, wakuu wa mataifa hutawala kwa nguvu, wapendwa katika Kristo. Nguvu inayozungumzia hapa sio nguvu ya kuwafanya watu wengine maumie. Wewe hebu njoo hapa, lala hapo. Hey, kuna nguvu ile, mtu amekosea kidogo, piga kibao. Nazungumza habari ya nguvu ya Mungu katika kutawala. Tunaelewana vizuri? Kuna nguvu ya shetani ipo. I don't know, nimewahi kuomba hapa, sijui ni wapi. Nimewahi kuomba juu ya kuna aina ya nguvu ina tabia ya kupambana na watawala. Niombe niishi kuomba mahali, I don't know, Mungu alinifunulia hicho kitu. Kuna nguvu ya kishetani, kuna aina ya mapepo hayadili na watu wengine wote, inadili na wale tu waliokuwa na kipawa na neema, waliokaa kwenye nafasi ya utawala, inapambana nao. Nakumbuka habari ya Yesu alipozaliwa, wale watu walipoenda kwa mfalme wakamwambia, ya tumesikia kuna mfalme amezaliwa hapo. Akasema basi nendeni mkatafute taarifa huko, mkishapata mnirudie. Walipokawia, yule mfalme ndiye asema akaua watoto wote wa kiume, wote wa kiume. Kuna aina ya pepo, kuna aina ya roho huwa zina tabia ya kuua wafalme. Wakishagundua ya kwamba kwenye familia yenu kuna kitoto kimoja ni kifalme, ni kiongozi huyu, aidha ni kiongozi kanisani, aidha ni kiongozi wa kisiasa, huyu ni kiongozi fulani mkubwa, kuna aina ya roho zinasimama kupambana na huyo mtoto. Tunaelewana vizuri? Mimi sijui una kipawa gani, mimi sijui Mungu amekuweka wapi au anatarajia uwe wapi. Akishagundua huyu askofu, nyie mnamwangalia angalia hivi, huyu ni askofu, kuna aina ya roho inapambana, tuwazuie, tuwaue, tuwateketeze. Bwana Yesu asifiwe. Inapambana na watawala. Sasa ili kuweza kushindana na hizi roho zinahitaji mtu aombe msaada wa nguvu katika kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Msaada Mungu alioachilia, akaachilia maarifa juu ya wazazi wa Yesu, wakamtoa pale. Tumeelewana vizuri? Unaona kwa habari ya Musa. Musa ambaye ni kiongozi wa wana wa Israeli wakomboe, na yeye kazaliwa tu, alipozaliwa mfalme akatangaza kuwa watoto wote wa kiume. Nini kinatafutwa kwa Musa? Kinatafutwa, kuna roho ya utawala tushaiona, kuna mtu atakuja kutawala watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa kiongozi na unatamani kuwa kiongozi mahali fulani, anza kuomba, mbe Baba, ninaomba nguvu zako ili niweze kutawala. Haleluya. Sina muda mwingi wa kukupeleka huko kwenye nguvu, lakini natamani tutaomba hivi, tumwambie Baba, katika jina la Yesu tunaomba msaada juu ya kila eneo la sisi kutawala. Unaongoza kwenye familia yako, unatawala kwenye kazi zako wewe, unatawala mwingine ni kiongozi mahali fulani, mwambie Baba, ninaomba msaada wako. Peke yako huwezi.
Tunatamani kutawala na kuongozwa pamoja na Mungu, lakini tunatamani tutawale na kuongoza kwa msaada wa Mungu. Tunahitaji kuomba. Baba, tunaomba msaada wako katika jina la Yesu. Unaweza kusimama kwa dakika chache hapa, alafu tupate nafasi ya kuomba. Tumwambie Baba, tunaomba utusaidie, utupe nguvu, utusaidie, utupe hekima na maarifa. Hebu nyenyua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Unaweza kuongeza sauti kwa kidogo. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi kama kiongozi kwenye maisha yangu, mimi kama kiongozi kwenye familia yangu, mimi kama kiongozi kwenye kila nafasi ulionipa na utakayonipa, sema e Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba kila mahali nilipojiongoza, nilipotawala kwa akili zangu, kwa maarifa yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema e Bwana Yesu, jioni ya leo ninaomba msaada wako. Mimi ni mtawala, mimi ni kiongozi, katika jina la Yesu. Umenichagua e Bwana kwenye nyakati hizi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu fungua kinywa chako, hebu mwambie Baba, ninaomba msaada wako. Wewe ni kiongozi mahali fulani, au kuna siku umeteuliwa kuwa kiongozi, ila umeshajiona ya kwamba wewe utakuja kuwa kiongozi. Hebu asubuhi ya leo mwambie Baba, ninaomba msaada wako. Mwambie Yesu, ninaomba msaada. Wengine ni viongozi kwenye familia, ni baba, ni mama, wengine ni kaka, ni kiongozi wa watoto wake, wadogo zake. Asubuhi ya leo paza sauti, tunahitaji msaada wa Mungu. Biblia inasema mimi kwa msaada wangu watawala utawala. Mwambie Yesu, ninaomba msaada wako. Rasataria baba baba shandaria bakoria mando likatara bashanda. Baba, sisi ni viongozi, wengine tunaandaliwa kuwa viongozi mahali fulani. Jioni ya leo tunapaza sauti zetu tukihitaji msaada wako. Yusufu ulimsaidia e Bwana kwa habari ya maarifa, ukamwezesha na akili, ukamwezesha na hekima, akawa kiongozi, lakini akaongoza watu wake vizuri. Lakini Baba ukampa neema tena ya kuwa kiongozi e Bwana. Mwambie Baba asubuhi ya leo, na mimi naomba unisaidie. Mwambie Baba, na mimi naomba unisaidie, katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu. Rasatarabababa rasakarobo shandorobo rapakoria mandarebo sika. Hebu omba, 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 omba. Wewe ni kiongozi, wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni kijana ambaye kesho utakuwa baba. Mwambie Baba, naomba unisaidie. Mwambie Baba, naomba unisaidie. Kuna watu wawili watatu wanakutegemea. Mwambie Baba, nisaidie, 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 katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu. Omba, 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 omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Kuna kitu kinaitwa hekima. Suleimani aliomba na Mungu akampa. Katikati ya uongozi wake hekima ilikuwa juu ya Suleimani. Mwambie Yesu, tunaomba, tunaomba, tunaomba msaada wako. Rapakarababababa shandaria makoriaba rapakoriaba shanda. Hebu viongozi waombe, viongozi waombe, waombe. Mwambie Baba nisaidie, mwambie Baba nisaidie. Hujui kesho utakuwa nani. Wengine ni maaskofu kesho, wengine ni maaskofu kesho. Hebu omba, omba, omba. Ukipata nafasi ya kuomba majira haya, mwambie Baba nisaidie kwa habari ya kutawala kwangu, nisaidie kwa habari ya kutawala kwangu, kwa habari ya kuongoza kwangu, katika jina kuu la Yesu. Achilia msaada e Bwana, achilia msaada e Bwana. Baba, tunasimama tena e Bwana kama taifa la Tanzania. Baba, kila kiongozi uliyemchagua kwenye majira haya jioni ya leo, Baba, tunaomba kwa neema yako, achilia msaada katikati ya uongozi.
Achilia msaada katikati ya uongozi, achilia msaada katikati ya uongozi, kila nafasi ya kiserikali Baba, achilia msaada, iwe ni hekima, iwe ni akili, iwe ni nguvu, achilia, achilia, achilia msaada. Rapakoria mandorobo ropokoria mandorobo sika rapakoriaba lekaraba shandorobo rapakoriaba. Baba, tunaliombea na taifa na tunaliombea na kanisa la Tanzania, tunaliombea na kanisa la Tanzania Baba, kuanzia kiongozi wa juu mpaka kiongozi ule wa kawaida. Baba, tunaombea jioni ya leo Baba, achilia msaada wako katika kuongoza, iwe ni askofu, iwe ni maaskofu, iwe ni wachungaji, iwe ni wainjilisti, iwe ni kila mmoja mmoja. Baba, achilia neema yako, achilia msaada e Bwana, achilia msaada e Bwana, achilia msaada e Bwana, achilia msaada, achilia nguvu juu yao, achilia nguvu juu yao. Umesema ya kwamba ufalme wa Mungu utawala si katika neno bali katika nguvu. Baba, hatuwezi kutawala katika neno peke yake, tunahitaji kutawala katika nguvu. Baba, wajalie nguvu zako, wajalie nguvu zako kila mtawala, kila mtawala Baba, umjaze nguvu zako. Ropo koria mando rapa koria bashanda raba rapa korobo shanda raba ripa koria mando robosika. Kama ni kiongozi, mwambie Baba, naomba msaada wako, unipe hekima, unipe maarifa, unipe nguvu. Hebu omba mbele za Bwana, hebu omba mbele za Bwana. Kama unajijua kesho au ni leo huwa una tabia kusimama mbele za watu, edha ni kuimba, edha ni kama watumishi, edha ni mchungaji, ni mahali popote, mwambie Baba nisaidie, mwambie Baba nisaidie, mwambie Baba nisaidie. Robo koria bashanda lekatabaria mandoria basata. Tunatamani kutawala kwa msaada wako, tunatamani kutawala kwa msaada wako. Hatutaki kutawala kwa akili zetu, hatutaki kutawala kwa hekima zetu, tunatamani kutawala kwa msaada wako. Alero mokoria mashata alokori mandali kataba koria ezele keteli ya mando robosika. Wafalme wajazwe nguvu, wafalme wajazwe nguvu, wafalme wajazwe nguvu, wafalme wajazwe nguvu. Hebu omba nguvu, omba nguvu. Kama unajijua ni kiongozi mahali, unajijua wewe ni mtawala mahali fulani, unajijua ni una roho ya kifalme, hebu omba, omba nguvu, mwambie Baba, nijaze nguvu jioni ya leo kabla sijaenda kulala. Baba, nijaze nguvu kama msaada wako, kama kiongozi. E Bwana, nijaze nguvu tena, niongezee nguvu tena. Omba, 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 omba kwa kumaanisha hujui kesho kunatokea nini. Unahitaji msaada, unahitaji msaada wa Bwana. Kama ni kiongozi, hujui kitu gani kimetegwa mbele yako. Omba saa hii, mwambie Baba, nijaze nguvu, nijaze hekima, nijaze maarifa. Rapakata lekata mandari kobale malekokori kata manaya bakoria ropokoro mondo koria shakata bakoria mando robosika shanoko bakaria nekataya makalando kokoshata legodisa kando komalia kata ropokoria mashanda. Hiyo nyota ya kifalme itawale pamoja na nguvu, itawale pamoja na neno la Bwana. Hebu omba, omba jioni ya leo, mwambie Baba, nijaze maarifa, Baba nijaze nguvu, katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Hebu omba, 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 endelea kuomba tena, omba tena kila mahali. Unahitaji msaada wa Mungu kwenye kila nafasi Mungu aliyokupa. Mwambie Baba, nijaze nguvu tena, nijaze msaada wako, nijaze hekima, katika jina kuu la Yesu, katika jina kuu la Yesu Kristo. Hebu mshukuru Bwana, mwambie Baba, tunakushukuru, asante Bwana.